Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa vifahamu kwamba Watanzania wengi wanasubiri kwamba ile ndege ambayo aliagiza mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude ni kwamba imefikia wapi, lakini this time around tumeweza kupata story nzima kwamba ile ndege iko tayari na nitaweza kukupa mchongo mzima umekaa vipi. Bana, ikumbukwe mwishoni mwa mwaka jana Diamond Platnumz aliweza kutangaza kwamba sasa hivi amekuwa bilionea na mwaka huu mwaka 2020 lazima akae katika ndege yake. Sasa wengi tulikuwa tujafahamu kujua kwamba je, Diamond Platnumz alikuwa akiongopewa Tanzania au je ni kweli Diamond Platnumz anataka achukue ndege yake kwa ajili ya kuweza kurahisisha zile safari zake ambazo amekuwa akizifanya hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini this time around uongozi wa WCB pamoja na Diamond Platnumz wameweza kuweka wazi juu ya swala hili, na Diamond Platnumz akifanya hivyo atakuwa ni msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuwahi kumiliki private jet yake, yani ambapo itakuwa ni kitu kikubwa kabisa kutokana kwamba wasanii wengi wa Tanzania wamekuwa na uchumi mdogo, kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwao kuweza kumiliki ndege zao ambazo ziwe zinawasaidia kufanya safari tofauti tofauti, maybe kwenda kwenye shows tofauti, kwenda kwenye interviews tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kwenda kushoot video na vitu kadhaa kama hivyo. Lakini this time around msanii Diamond Platnumz ameweza kujitoa na kusema kwamba atakuwa msanii wa kwanza yeye kama yeye kuweza kumiliki ndege, na kitu ambacho natakiwa tukumbuke kabisa kwamba Diamond Platnumz akishadhamiria jambo lazima atalitimiza. Last time aliweza kusema kwamba atakuwa ni msanii wa kwanza Afrika kuweza kumiliki media house, na this time around tunaona kabisa the way ambavyo anaimiliki Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, Wasafi Digital and all that. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaweza kujizatiti kwa kile kitu ambacho anakuwa akikiahidi. Sasa this time around uongozi wa WCB Wasafi kupitia Mkubwa Fella aliweza kusema kwamba mwaka huu lazima Diamond Platnumz aipokee ndege yake ambayo ipo katika matengenezo. Moja kati ya watu ambao wako WCB ni watu wa karibu na Diamond Platnumz, watu ambao wanafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini vile vile ni ndugu wa damu wa msanii Ali Kiba, anafahamika kama Issa Azam. Ameweza kuposti clip ambayo inaonyesha format ya ndege ambayo Diamond Platnumz anataka ichukue, na akaandika hivi: asante Mungu, ile ndege aliyoinunua Boss Big Diamond ndiyo inamaliziwa kuja nchini. Watanzania kaeni mkawa. Alafu akawa ameweka emoji za kula, alafu akawa ametagi 2020, akasema WCB for life, akasema achukue peki. Sasa Watanzania wameweza kuzungumzia vipi katika swala hili? Nataka nikusogeze katika comment section tuone Watanzania wamezungumza vipi, watu kupiga story hapa hapa. Mtu ambaye anafahamika kama Michael Mzee akasema haha, unafikiri kununua ndege ni kama sitaweza kumaliza kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo havijaenda sawa. Mtu mwingine akasema nimeshaona siti zetu watu wa Buza zipo backbench. Mwingine akasema we hebu acheni kuwapa watu pressure bana. Mwingine akasema sitaweza kumaliza. Mwingine akasema tatizo njaa inakusumbua. Mwingine akasema utawapa pressure watu kaka Isa. Mwingine akasema Isa ya kweli hayo. Mwingine akasema mzee utaua watu. Mwingine akasema sema kweli ndugu. Mwingine akasema Isa usiwape pressure kama hivi utaua ujue. Mwingine akasema hamna kitu hiyo, ndege sio kitu rahisi. Mwingine akasema subutu ndege mchezo, msitulishe matango matango pole. Mwingine akasema Isa acha masiara. Mwingine akasema hawezi nunua hii ndege. Mwingine akasema wataweza kweli. Mwingine akasema maybe ndege ya kuchezea nasibu. Mwingine akasema nyie mjazeni ujinga bosi wenu hivyo hivyo. Mwingine akasema pole kwa kuota mchana, unajua hiyo sawa na ushabiki mzee, mengine yaacheni. Mwingine akasema siti za Bite Gang naziona hapo kati, I am Lava Lava umeona. Mwingine akasema utaua mzee. Huyo mwingine akasema kubwa. Huyo mwingine akasema athubutu we. Huyo mwingine akasema Isa Isa ukiwa watu tafungwa. Huyo mwingine akasema hakika Mondi ndio baba lao. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka katika comment section ya Issa Azam baada ya kuwa umepost kwamba ndege ya Diamond Platnumz iko tayari. Sasa usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa. Usisahau kutudondoshia maoni kwenye comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma. Ukibonyeza neno jekundu limeandikwa subscribe utakuwa umetisha pia, litabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka litakuwa colorless. Boom shaka.